Paulina Robert Mashauri ambaye nitakuwa na wewe mpaka pale 4 kamili za asubuhi, lakini niko na mtoto mwenzangu hapa, mdogo wangu kaka Benjamin Po. Kaka Benja, habari za asubuhi?
Naam, ni nzuri kabisa dada Paulina.
Aisee, umependeza sana.
Asante sana dada Paulina.
Hem, tuambie tumeandalia nini wasikilizaji kwa siku hii ya leo?
Msikilizaji, kwa siku ya leo tumekuwa naye kipengele cha matukio ya watoto yaweza kujiri ndani ya wiki hii nzima, majadiliano, cheka mtoto, bila kusahau kipengele cha kachumbari time.
Ya, utakuwa ukishushia burudani safi ya muziki kutoka kwa wasanii mahiri wa ndani na nje ya nchi yetu hii ya Tanzania. Na kusihi tu tuwe wote mpaka pale 4 kamili za asubuhi.
Msikilizaji wa Metro FM, moja kwa moja tuende tukasikiliza kipengele cha matukio ya watoto yaweza kujiri ndani ya wiki hii nzima. Na kabla ya kusikiliza matukio hayo, msikilizaji, ni kusihi tu na fursa kushiriki nasi matukio hayo yatakayoweza kusomwa kupitia nambari 0659100070. Weza kutuambia katika matukio ambayo yataenda kusomwa ni tukio lipi ambalo litakufurahisha, ni tukio lipi ambalo litakuwa limekuhuzunisha kwa namna moja.
Matukio ya watoto wiki hii. Kitaifa, kimataifa, michezo na burudani.
Hualigani msikilizaji wa Metro FM, karibu sana katika kipengele cha matukio ya watoto wiki hii. Kwa siku hii ya leo utakuwa nami Bahati Lajabu kwa habari za kitaifa na kimataifa, na mwisho utakuwa naye Daudi Po kwa habari za michezo na burudani. Na huko jijini Dar es Salaam, benki ya NMB imeweza kutoa msaada wa vifaa vya masomo kwa watoto wenye usonji katika shule ya msingi Mbuyuni iliyopo manispaa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Unaendelea kusikiliza matukio ya watoto wiki hii, na sasa ni wasaa wa matukio ya watoto kimataifa. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limeonya kuwa zaidi ya watoto milioni 1.3 huko Afrika ya Kati Magharibi wako hatarini kukosa mlo wa shuleni. Kwa habari hizi za kitaifa na kimataifa, tuungane neno mwanaspoti wetu Daudi Po kwa habari za michezo na burudani.
Shukran sana dada Bahati. Na hapa mkoani Mwanza kivumbi kiliweza kutimka katika viwanja vya Sabasaba ambapo timu ya TCC kililuana vikali na timu ya Makabi FC under 17, ambapo Makabi FC walizidiwa nguvu baada ya kufungwa mabao mawili na mchezaji.
Namna hiyo msikilizaji wa Metro FM, nakumbuka moja kwa moja tupo katika kipengele kizima cha matukio ya watoto, na hapa kuna message ambazo zimenifikia. Huyu anasema hey Metro, hey Beni kutoka Lumala, nawapata vizuri, asante sana. Anaitwa Francisco Thomas Wakome Ukara Isiba. Mimi nilipokuwa mtoto shuleni nilikuwa napendelea sana mchezo wa gwaride na tena nilikuwa Platinum Kamanda, asante sana.
Kufikia hapo, mpenzi msikilizaji wa Metro FM, ndo tumehitimisha kipengele cha matukio ya watoto yaweza kujiri ndani ya wiki hii nzima, na sasa moja kwa moja tunaelekea katika kipengele cha majadiliano.
Ya kaa tayari kwa ajili ya kujua katika majadiliano hii leo mezani mada yetu inasema nini.
Mada mezani. Watoto tunadadavua.
From A to Z
Ni katika kipengele cha majadiliano ya watoto.
ndani ya sayari ya watoto. 1, 2, 3.
Msikilizaji, na kwa siku ya leo tuna mada isemayo uendelezaji wa watoto katika vipaji, ambapo humu ndani ya studio niko na watoto wenzangu waliojipanga vilivyo kwa ajili ya kuchangia nasi mada hii.
Ya msikilizaji, kama unavyofahamu kwamba tunajua watoto ili tuweze, moja ya haki za msingi za mtoto ni kuweza kumuendeleza, na tunafahamu kwamba watoto katika jamii tuna vipaji mbalimbali, au sio kaka Benja?
Ndio.
Mfano una kipaji gani?
Mimi na kipaji cha utangazaji.
Umeona, kwa hiyo mtoto anahitaji kuendelezwa katika kipaji chake. Hivyo basi kama sayari ya watoto tumeona ni vyema hii leo kuweza kuweka mada hii mezani na kuzungumza kwa pamoja nini umuhimu wa kuweza kuwaendeleza watoto katika sekta ya vipaji. Lakini studioni hii leo niko na watoto wenzangu hapa kutoka katika shule ya sekondari Pasiansi, lakini pia niko na mwanahabari mtoto kaka Remigius Enoch pamoja naye dada Harriet Paul. Watoto wenzangu, mambo?
Poa.
Mmependeza.
Asante.
Nikianza kwake kaka Remigius, naomba tuambie wewe kwa unauelewa gani kuhusiana na kipaji?
Naam. Kaka Benja, mimi naelewa kwamba kipaji ni ule uwezo ambao mtu amezaliwa nao. Kwa mfano kipaji cha kucheza mpira, kipaji cha kuimba, kipaji cha kuogelea na kadhalika.
Nikienda pia kwake dada Elliot. Pia na naomba tuambie unauelewa gani kuhusiana na kipaji?
Namna ambayo mtoto anazaliwa nayo kama kuimba, kucheza, kuchora na mengine mengi.
Asante sana dada Elliot.
Mpenzi msikilizaji, hao ndio watoto ambao tuko nao humu ndani ya studio ambao tunaenda kudadavua nao mada hii, na wana furaha kabisa wakionyesha kwamba pia wao wana vipaji mbalimbali. Lakini naye msikilizaji, hususan mtoto mwenzangu, niambie una kipaji gani popote pale ulipo na mzazi wako basi anakuendelezaje kupitia simu nambari 0659100007. Huyu anasema anaitwa Alpha kutoka Mwanza Ukerewe, kisiwa cha Burubi. Akisikia wimbo anaupenda sana. Asante. Huyu anasema hi Metro, hi, I'm Apricious from Nyasaka. Actually, I really like your shows, so have all the best forever, my fellow children, when continue educating people. Thank you. Niseme kwamba shukrani kwako wewe ambaye ulikuwa na sisi kutoka pale 3 kamili za asubuhi mpaka hivi sasa ambapo tunaelekea tamati, na pia shukrani sana kwa Metro FM kwa kuweza kutupa muda lisaa zima watoto kuweza kuruka hewani. Halikadhalika shukrani za pekee sana kwa UNICEF kwa kuweza kutuwezesha watoto kufika humu ndani ya studio, na Metro FM na shirika la mtandao watoto na vijana Mwanza MYCN kwa kuweza kutuandaa vyema sisi watoto. Halikadhalika msikilizaji ambaye umeweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi humu ndani ya studio, nasema asante sana. Lakini kwa maoni au ushauri unaweza kutembelea ukurasa wetu wa Facebook ambao ni mtandao wa wanahabari watoto Tanzania, kwenye mabano Young Reporters Network Tanzania.
Yanaponya na anaua.
Habari, naitwa Paulina Robert Mashauri, nilikuwa mtangazaji wa kipindi cha Sayari ya Watoto kwa siku hii ya leo.
Please, nipe ujasiri mpaka siku ukinichukua. Wape nguvu wale wote waliokata tamaa. Maneno yanaleta hila na mzozo
Nilikuwa naye
Benjamin Paul, ambao kwa siku ya leo tumeendesha kipindi vilivyo kabisa.
kwenye mitaa. Wanahesabu mabaya tu na mema wayaon.
na niseme kwamba shukrani sana kwa wasikilizaji kwa sababu wameweza kutupa, yani niseme support kubwa sana, wameweza kuwa na sisi kuanzia pale 3 kamili za asubuhi na wameonyesha mwamko wao mzuri kabisa kuchangia na sisi kuanzia matukio mpaka kipengele cha mwisho.
Wanakuchekea machoni, wanakuroga moyoni, wanacheka chini chini wakati una msiba. Wa kwanza kukutangaza kwa watu ukiwa na shida, wanatamani wapangue kila Mola alichopanga, wanatangaza amani huko.
Bye.
Kwa majina naitwa Harriet Paulo Baruya, nasoma Pasiansi Sekondari kidato cha tatu. Nimefurahi sana kufika kwenye studio za Metro FM. Kwangu mimi nimejifunza kuwa vipaji ni vizuri kwa watoto. Kwa hiyo nashauri watu wote na watoto wenzangu tuwe tuna adabu ili tuweze kufikia vipaji vyetu.